Mchezo wa pili wa kundi A, mchezo ambao unakwenda kuzihusisha Simba Queens na Garde Republicaine. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Naam, sasa inakupa raha kiasi gani? Huo ni muziki maalum wa CAF. Garde Republicaine wao wakitetea heshima ya Djibouti, wakati Simba Queens Sports Club wao wakitetea heshima ya Tanzania. Dakika 90 zitazungumza hapa na kila mmoja kwa imani yake, akiingia kwa sala kwenye touchline pale, wanapata picha ya kumbukumbu hapa, picha ya pamoja
Wakizibeba zile timu tatu ikiwemo Vihiga Queens wini zile tosi, lakini pia kupeana fair play na kuambia kwamba mechi sasa imeanza, tupate picha pia pamoja. Na hiki ndio kikosi cha Garde Republicaine.
kukifanyia kazi, na hapa anakula yamini kwa moto ile ya Simba, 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 nguvu moja. Huyu ni mwamuzi ambaye anakwenda kuwa kati pale, ikiwezekana aruhusu shughuli ianze, na tayari kabumbu limekwisha anza. Karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Karibu katika burudani ya dakika 90 za kabumbu. Anaiweka kwa Fatma Suleiman Isa, ingiza ndani ya boksi kule, ni kama anajipambanisha, nafasi kwa Simba Queens, inakuwa ni kona. Sebastian Nkoma,
Na hili ndio bench la ufundi. Fatia Galab ni kocha wa timu ya Garde Republicaine.
Sylvia Thomas Mwacha nainua mpira mrefu ndani ya boksi huku imefika Asha Jafari Almanusura hapa.
Ulikuwa ni mpira mrefu ambao ulidondoka katikati ya wachezaji wawili wa Simba, Opa Clement pamoja na Asha Jafari, lakini kukosa utulivu na kutokulitazama lango kumeufanya ule mpira kwenda.
Asha Jafari katika nafasi sasa, ataweza nahodha kumkaba Asha Jafari kwenye boksi, takulenga mwenyewe ile, uwezo ukawa mdogo kuizungusha kumfikia Opa.
Asha Jafari anatakiwa kutulia zaidi kwa namna ambavyo alikuwa anakokota mpira. Alitaka kama vile kumpa Opa Clement, lakini namna ambavyo aliupiga ule mpira ndio alikosea na ukaishia kwenye mikono ya mlinda mlango.
Ni Kazora. Haya, pambani, pambani kuzoea, pambani, weka ileo, imekataa ileo, palikuwa shaicheza. Sylvia Thomas Mwacha, mpira mrefu ndani ya boksi, weka heda ile, imekataa. Sylvia Mwacha ameiweka ni kwa kuzoea, pambani, pambani kuzoea, ni kona. Na mwamuzi
Na hiki ndio kilichokuwa kimetokea. Unatazama namna gani ambavyo alikwenda kucheza mwili badala ya kwenda kucheza mpira.
anaambiwa haya, ipeleke sasa. Joel Bukuru Kefu ndani ya box. Oh, bado nafasi kwa Simba. Opa ameseti hapa, lakini imeshirikana bado. Sylvia anaweka pembeni kule. Oho, anaingia ndani ya box, weka cross ile, lakini amekataa nahodha. Hapana, umeshikwa. Hii ni michuano ya kutafuta tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Anatakiwa mwakilishi kutoka COSAFA na safari imeanza leo ya Shikopa Reds. Kuna kadi ya njano inatoka hapa na amepewa ni Anab Hassan Daher.
Na hili ndio tukio lenyewe ambalo limemfanya apewe kadi ama aonyeshwe kadi ya manjano. Alimchezea ndivyo sivyo Asha Jafari
Corazon ametisha, anaiweka ile lakini inagonga ukuta ule. Alikuwa ni Sylvia Thomas Mwacha ama naambia pandeni. Fatma Isa ingiza ndani ya box ile. Nafasi hapa nyingine tena kwa Simba Queens, weka ile, ni goal kick. Iliingizwa hii kona na Fatma Isa Suleiman. Vipimo havikuwa sawa
kabisa. Na Liela Ngoi anaweza kucheza katika maeneo yote mawili kama nambari 9, lakini kama mlinzi wa kati. Na ndivyo vivyo ambavyo alitumika pia akiwa na Yanga Princess msimu uliopita.
hapa, ilikuwa ni jaribio la Opa ndani ya box. Katio anakwenda nje, Topista Stuma
Na huyu ni Olai Barakat, Nigeria.
atapita, amefanikiwa. Mpira kwenye umiliki wa Simba Queens, inakuwa ni goal kick. Ni goal kick.
Mwamuzi anazungumza sana.
Kadi
Kadi ya njano.
mlinda mlango wa Garde Republicaine. Tazama namna ambavyo Joele Bukuru
Hili ndio tukio ambalo limefanya Seredo Deria apate kadi ya njano.
na
Safari ipo hapa, ameshaingia Pambani, weka kwa Opa. Simple goal. Anawaleta kati Opa Clement Mwangowora. Wamelinda sana, wamemchunga sana, lakini imeshindikana. Alichokifanya Opa ni kile ambacho amezoea kufanya. Ilikuwa hapa akasetiwa Pambani kuzoea katika nafasi, akaingiza cross ambayo Opa akaenda kuimalizia kirahisi kabisa.
First goal for Simba Queens scored by the player jersey number 17, Pambani Kuzoea.
ukimtazama Pambani ni kama vile mpira alikuwa ameuelekeza moja kwa moja kwenda kuingia kwenye lango, lakini alichokifanya Opa ni kwenda kuhakikisha kwamba lazima huu mpira uingie.
And now Simba Queens from Tanzania 1, GRFC from Djibouti 0.
Pasi nzuri, pasi maridadi kabisa, na Pambani kuzoea akautenga ule mpira.
Goli la kwanza kwa Simba Queens limefungwa na mchezaji jezi namba 17 Pambani Kuzoea, na GRFC toka Djibouti wana 0.
Opa Clement tukumbuke Sanga akauweka mpira ndani ya kimia. Simba ya dakika 30 kupita, Simba 1 Garde Republicaine 0.
Haya, tafuta Opa! Oh! Bado Asha Jafari ameichota Jafari. Setweka kule bao la pili. Bao la pili. Hii ni super sub. Oraya Barakat ameifanya sana hii kazi msimu uliopita na leo anakuja kuithibitisha zaidi. Ni sababu ya nini Nkoma anamleta ndani? Alikwenda nje tu Pista Stuma ana kila sababu ya kufanya alichokifanya. Asha Jafari alilingiza, ikakataa kwa Opa Clement, akaichota Asha Jafari akamsetia Oraya Barakat.
Kabisa kabisa, pengine kufikiria sana kwa mwalimu Sebastian Nkoma kumemlipa, na maamuzi yake ya haraka haraka amemfanya Olai Barakat anaweka mpira ndani ya kimia, inakuwa ni bao la pili na wanawafanya Simba kupunguza pressure ya mchezo huu.
Second goal for Simba Queens scored by the player jezi number 9 Barakati Oraia. And now Simba Queens from Tanzania 2 and GRFC from Djibouti 0. Goli la pili kwa Simba Queens toka Tanzania imefungwa na jezi namba 9 Barakati Raia.
Kumbuka tu kama ingeendelea kusogea zaidi na zaidi, basi Olai Barakat asingekuwa anaambaamba na kutabasamu na kucheka kwa furaha.
Kupambana Sylvia Thomas Mwacha, lazimisha mpira uende juu ule. Haya, Asha Jafari ingiza cross ile, mpira umeshindikana ule. Kwa nini asingekuwa mwenyewe kumleta huyu mapema? Opa Clement kosea kucheza mpira ule, kupeleka mguu katika mpira ambao Nasteo Nasti Jama alikuwa ameelekeza kichwa. Yote yanawezekana.
Kwa aina ya tukio lenyewe unaweza kuona ilikuwa ni hatari.
Naomba kadi haraka haraka wachezaji wa Djibouti. Nalalama mkono hivi, lakini ni kama hakuguswa hata ule mkono. Nisikilize kwa makini kwa ulivyofanya, naomba chukua hii kawakumbushe na wenzako kuwa na umakini. Jukwani huku mambo ni safi, leo ni outing. Anapambanisha ndani ya box, atakayefika ifike. Oh! Opa Clement! Ni Asha Jafari. Asha Jafari anawaleta tena kwa mara ya tatu katika dimba la kati kwenda kuanzisha.
Squad by the player jezi number 24 Asha Juma Jafari.
Aliasisti bao la pili, lakini Fatma Isa Suleiman akaijaza nyingine kumfanya Asha Jafari afunge bao la tatu.
And now Simba Queens from Tanzania 3,
Alifanikiwa kuicheza mlinda lango akaitema, lakini akawa ameitema mbele ya Asha Jafari.
GRFC from Djibouti 0. Goli la tatu kwa Simba Queens imefungwa Asha
Ameasisti bao la pili, lakini anafunga bao la tatu.
Ama kwa hakika uvumilivu umemlipa, zimemchukua zaidi ya dakika 40 kuweka mpira wavuni, goli ambalo linamrejesha yeye mwenyewe mchezoni kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya tangu mchezo umeanza.
Juma Jafari jezi namba 24. Sasa Simba Queens wana magoli 3 na GRFC toka Djibouti wana 0.
Itakuwa ni ngumu sana. Haya, Oraya Barakati amewachukua wote, wameitika, inamiminwa ile inakwenda moja kwa moja palo. Ni goal kick Opa Clement kwenda kuifanyia kazi. Staili hii ya uchezaji inaweza ikahamishwa kwenye lango lingine kwenye second half. Alishafika Opa Clement Sanga, amebaki chini. Mwamuzi anapuliza kipenga, ishara ya kwamba ni half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Fourth anaonekana akirudisha kibao, mtafahamu hapa nani wametoka nani wameingia. Lakini Simba Queens wako mbele mabao 3-0.
Kipindi cha pili kimeanza, Simba Queens goli 3, GR.
Fatma Isa Suleiman imekubali chenga, pambanisha ndani ya box, Asha Jafari, imekuwa ni goal kick.
Ilikuwa ni pasi maridadi kweli kweli ambayo alikuwa anaelekeza tu mpira uende wapi.
Lakini mambo yanaonekana hakujaa vizuri, mali ile haikujaa vizuri katika mguu wake.
Hata yeye anajilaumu, oh, enda kumgonga tu bahati mbaya, vinginevyo ingempita tu. Mwanzishwaji mzuri wanaofanya ni wao wawahi tu. Fatma Suleiman ingiza ndani, weka ile Joel Bukuru. What a finish! Cross nzuri iliyokuwa imeanzia kwenye pigo la kona, anawasaidia kubeba mpira akiamini kabisa wamechoka. Hoi bin Taban hawawezi kuchukua, yapo makosa ilifanya safu yake ya ulinzi.
Bukuru. And now Simba Queens from Tanzania having 4 goals and the GRFC from Djibouti nil.
Kona ilianzishwa kama utani, Fatma Isa Suleiman akanyunyuza ile cross. Joel Bukuru kwa kimo chake wala hakuhitaji kuruka, akabonyea.
Goli la nne kwa Simba Queens toka Tanzania limefungwa na jezi namba
Nini shida pale?
Ulikuwa ni mpira ambao ulipigwa na Fatma Isa Maonyo, lakini ulisuswa pia na Olai Barakat na ukaenda kutua kwenye
18 Joel Bukuru. Na sasa Simba Queens wana goli 4 na GRFC.
Ni kama kuna mabadiliko yanafanyika. Opa Clement akienda nje, amefunga bao la kwanza, ana kadi. Joel Bukuru imefika.
Lakini pia ametoka 23 Esther Besa, ameingia Violet Nicholas na Makamba.
Zainab Mohamed sasa, ingizo jipya iliko upande wa Simba Queens, kitokea Baobab kama alivyosema Ngale.
Lakini pia ametoka Silvia Thomas Ken Mwacha, jezi namba 12, ameingia jezi namba 15 Diana William.
Kadi ya njano inatoka, kadi ya njano anachukua Saredo Dirie. Ni kadi ya njano ya pili pia, au inakwenda kwa nani hii? Nakwenda ni kwa Kafia Abdurrahman Arab, bila shaka yeye ndiye ambaye alihusika kwenye kumvuta Zainab Mohamed. Fatma Isa Suleiman anaingiza mpira ndani ya box huku, bado nafasi kwa Simba Queens, mpishana nayo ile pambani. Haya, ndani ya box Zainab Mohamed. Zainab Mohamed anataka kufungua kurasa mpya kwa chochote kitu katika mchezo huu.
kabisa. Ukitazama ni pasi nzuri ambayo iliwekwa na Vivian Corazona Aquino na Zainabu Mohamed akaamua kupiga ule mpira juu,
Haya, imepenyeza ile pasi, imekubali, lakini wapo wenyewe wenye himaya. Poteza mpira ule Corazon, lakini Ngoi anakwenda kuokoa jahazi. Kadi ya njano imekwenda ni kwa Daniela, taka kumchota ile Daniela Ngoi ameingia kwenye kadi ya njano ya mwamuzi.
maana mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, na ukitazama mazingira ya tukio lenyewe ilikuwa ni nusu nusu, na huyu ni Marzi miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli kwenye kikosi hiki cha Djibouti, na huu ni udambwi dambwi ambao ulitokea, ilambishwa mtu mchanga
Kapigwa turubai mwingine, mvua isimfikie.
kabisa. Na maana nikajiuliza kwamba hawa ni hawajui boli au muda bado namna gani hapa? Oh, Lai Barakati
Hatari, moto kwelikweli naye.
hiyo hapo naona analipa kwa nani, lakini mimi sijui. Huyo hapo dancer Fatma Isa Maonyo alimtambaza mtu namna hiyo, wap we
Vivian Aquino Corazon amisha chini huku moja kwa moja kwa Diana Mnali. Diana Mnali analazimisha kuingia ndani ya box. Diana Mnali naye anataka aanze mguu, anacheza pia katika timu za taifa.
Aliupoza vizuri ule mpira na akaenda naye, lakini jaribio lake la mwisho ndo alikuwa zuri.
Hii ni man to man. Diana yuko bega kwa bega na Asma Hassan Dahir. Vivian mekataa ile, bado tena Corazon anacheza nani? Joel Bukuru itanguliza ndani kule, anaiacha. Oh! Bao la tano, Asha Jafari. Hili ni bao la miujiza, ni bao moja zuri sana. Wanafanya kazi ya kuwasaidia tu Garde Republicaine kubeba mpira, kuleta kati, kuanzisha, lakini ni bao la tano kwa Simba Queens.
Goal for Simba Queens from Tanzania while GRFC nil.
Wanaenda kati tena.
Goli ilifungwa Na mchezaji wa Simba Queens jezi namba 24 Asha Juma Jafari.
Burundi flavor hapa ilikuwa Joel Bukuru akaichopu kuitanguliza. Beki alihisi kwamba akikwepa itachukuliwa na Ahmed Feruzi Mohamed, lakini Asha Jafari alifika akafunga kazi.
Na sasa Simba Queens wana goli 5, GRFC wana 0.
Anadhihirishia umma kwamba yeye ni mchezaji mwenye hadhi ya AFCON ama WAFCON. Ni juzi tu alitoka kufanya vitu kama hivi kule nchini Morocco. Leo hii katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ingizwa ile, weka heda ile. Oh! Bado bado wanasaka mtu. Asha Jafari takupata hat-trick. Asha Jafari kimasi hara hapa. Abaka anaingia, usajili mpya pia anaingia Abaka.
The player jezi number 17 Shabana Kuzoya in the player jezi number 27.
Fatma Isa Suleiman ingiza tena ndani, weka ile, lakini kipenga cha mwamuzi kilikwisha lia.
Ni wazi amechoka kuwa mlinzi, anataka kuwa mshambuliaji. Ni kona nzuri ambayo amechongwa na Fatma Isa, lakini ikadunda ikarudi ndani, mambo akaja kuwa
Asha Jafari alifungua mguu, alikuwa anahitaji kweli kweli.
lo.
Mpira huko kwa Corazon, amechagua kuudaka. Na Steo Nasti Jama aliona no, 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 hii ye mwenyewe hata cha kusema hana, amechagua kulala, hajaelewa. Unajua ile ni mizuka ambayo huwa inatokea pale mwili umeshindwa, akuta umetuma mkono, kadi ya njano inamgoja hii bila shaka.
Na yeye mwenyewe anamsogelea mwamuzi kwamba nipe, nimekubali, hiyo ni yangu.
Na Steo Nasti Jama anataka kufanya kazi ya Umed Feruzi Mohamed hapa. Corazon alipambanisha, sema hapana, apite nayo Zainab Mohamed. Haiwezekani. Kagoma.
Na Marzi anakwenda,
Badiliko hayo,
Number 13 Ikram Ali Musa.
lakini yupo pale Philomena Abaka. Oh, penyezo ndani ya boksi pale, Asha Jafari anaitafuta. Mwamuzi anasema hapana. Ilhan Omar aliingia kuchukua nafasi ya Mezia Fuad. Hapa ilikuwa ni piga ni kupige, akaunawa. Huyu ni Sumea Hassan.
na huyo ni Nensa.
Haya ni maufundi Fatma Isa, zilichezwa tachi hapa za kufa mtu. Corazon akaachia, akaizima ile Philomena Abaka, alafu akafikiria nini cha kufanya, kainua mpira mrefu, alikuwa akimtafuta Diana Mnari hapa, ikaenda kuwa goal kick. Hapa ndo shughuli ilifia. Diana Mnari, Asha Jafari pambanisha ndani ya boksi kule, cheza heda ile, anaweka bao la sita. Oraya Barakat, she was inside. Anashukuru Mungu kwa kile ambacho amekipata. Ni bao la sita, lakini ni bao la pili kwake katika mchezo wako Dohofu Lihari.
Simba
Hali si shwari.
scored by the player jezi number 9 Barakati Oraia.
Ilianza hapa Asha Jafari na Diana Mnari. Asha akaipambanisha ndani ya box, ikadunda ikakutana na Oraya Barakat, ikawa ni bao la sita kwa namna ile.
And now Simba Queens having 6 goals and GRFC nil.
Hii ndo kusema kwamba shangingi moja alituharibia shughuli. Wewe ukiona kwamba mabao matano ni mengi, Simba wao wenyewe hawajamaliza.
Goli kwa Simba Queens imefungwa na jezi namba 9 Barakati Olaia.
Anaonyesha jazz.
Sasa matokeo, Simba Queens wana goli 6 na GRFC kutoka Djibouti wana
Mambo ni mazuri kweli kweli kwa Olai Baraka
Vivian Aquino, Corazon. Haya, lakini imeshindikana. Mwamuzi anasema hapana, mpira ulichezwa mkononi. Magoli msimu uliopita licha kwa Opa kumaliza msimu, lakini kikabaki kwa Asha Jafari, alicheza kwa mkono hapa, yuko kwenye umiliki bado. Corazon anainua ndani kule ya box, imefika Zainabu. O Zainabu, ni goal kick.
kwa mpigo namna hiyo alikuwa anakwenda. Tazama namna gani ambavyo lo, huu ni unyanyasaji kabisa ama kwa hakika. Baadaye akamalizia kwa cross ambayo ikaenda kuishia kwenye kiganja cha mlinda mlango wa Garde Republicaine.
Corazon, Corazon bado ni eka eka hapa, Abaka amefika pale, Filomena Abaka jaza, lakini bado imo. Asha Jafari control, mpira umekwenda, yuko serious sana.
Wakati Asha anatafuta hat-trick, huku sala na dua zinaendelea kuongezwa. Abaka aliingilia ule mpira, ni vile tu pengine umaliziaji wake haukuwa mzuri.
Dakika 90 zimemalizika.
The final whistle.